Kuna dada mmoja yule, kuna mshirika mwingine hapa alikuwa amerushiwa mazagazaga usiku halali. Alipokuja na dhabihu hapa akajikomboa. Baada ya siku mbili tatu, yule mwenye alimtumia ile mazagazaga akaanza kusema nini? Mimi naona ile ugonjwa ilikuwa kwako iko kwangu. Bwana Yesu. Na alijaribu kuirudisha ikashindikana. Maana yeye yule aliyekuja hapa kujitoa katika yale madhabahu, yeye alikuwa na nguvu, anajua imani na ako na neno la Mungu na ametoa dhabihu kuliko yule aliyeenda kwa mganga, alienda na kuku. Unanielewa sasa? Najua watu wengi wanashindwa kupata miujiza yao. Mimi wanaeleza watu, si ati nataka pesa, sitaki hata hizo pesa zako. Lakini kwa mganga ulienda na kuku ya shilingi 1500, alafu kwa Mungu unaenda na shilingi 20. Wanafikiri huyo mganga atakusahau? Eh? Sema Mama Mwangi, atakusahau? Hawezi. Kwanza ukicheza anakuja mpaka usiku. Yeye kukula lea taru aketi kitini. Sasa kwa najaje nakumanya. Umemanya nini na huja uko na deni ya mwenyewe? Bwana Yesu. Umemanya nini na wewe uko na deni ya mwenyewe? Ukiingia kwa simu ya mtu unakuta simu la baganga ndio ziko nyingi zaidi. Nanipata? Na watu kwa sababu wamezoea kudanganywa, watazidi kudanganywa na nguvu ya Mungu haiwezi kukaa kwa mtu ambaye anapenda uongo. Hebu rudia wapi? Rudia mstari wa 4.
Mfalme akamwambia, yuko wapi?
Aha. Mhm.
Siba akamwambia mfalme, tazama yumo katika nyumba ya Makiri mwana wa Amieli katika Lodebari. Basi mfalme Daudi akatuma watu akamwondoa katika nyumba ya Makiri mwana wa Amieli katika Lodebari. Basi Mefiboshethi mwana wa Yonathani mwana wa Sauli akaenda kwa Daudi akaanguka kifudifudi akasujudu. Daudi akasema, Mefiboshethi. Naye akaitika, mimi hapa mtumwa wako. Daudi akamwambia, usiogope, maana bila shaka nitakutendea mema. Kwa ajili ya Yonathani baba yako, mimi nitakurudishia mashamba yote ya Sauli baba yako.
Hapo Bwana asifiwe sana. Mtu umekaa katika boma yenu, umekaa ukiteseka, umelala kwa nyumba haina dirisha, umelala mahali hata siafu zikikuja vibaya zinaweza zikakukula ukiwa umelala, huna nguvu, wewe ni kiwete, ulivunjwa wakati watu walikuwa wanapigana. Maisha yako yamefika mwisho, hata umekuwa mahali pa kuweza kuomba na kusema, je, kifo kitakuja lini? Haleluya. Siku moja nilikuwa nazungumza na ndugu mwingine, nikamwambia, wewe unaona mtu kama huyu, hata wembe ni pesa ngapi? Eh? Lakini huyu mtu hana, paka anaona badala nipoteze hiyo shilingi 5, afadhali ninunue maandazi yangu nikule, nipeleke siku mbele, paka kucha inaenda paka inakuwa kama siku. Sasa kucha imeenda paka imekuwa kama siku. Fadhali badala hiyo shilingi 5, hata hiyo akinunua hiyo kwenda kukata hiyo nini, maana ni ngumu. Hata wembe moja haiwezi, paka pengine wembe mbili tatu. Sasa anaona na hasara. Afadhali akule kwa maandazi ya kumsukuma siku. Na wewe utaenda uangalie huyu mtu kwa nini anawachilia hizi kucha? Lakini ni mahali amefungika. Huko mbele hao. Lakini Biblia inasema nini? Kuna mtu anamuona huko. Hello. Hello. Kuna mtu anakuona. Lakini kuna kitu kinafanya nini? Kinazuia. Na ile kitu inazuia, saa hii kinaondoka ili watu wakuone. Biblia inasema nini? Mfalme akatumana. Kwa hivyo kuna mtu atatumana.
Halo?
Hello.
Kuna mtu anatumwa kwako.
Amen.
Hapo umelala. Kwa lala.
Hapana.
Kuna mtu anatumwa kwako mama Manyuzo.
Yes.
Kandi mumredo mukana bona vyelomba nje. Na kunde nimje malavo. Ata certificate naba na makinini mwaniri mwenye. Sasa nasikia mama